Kuanzia leo Februari 11 mwaka 2024, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati ikipata askofu wake mpya ambaye ni Dr. Abel Mollel, na ibada hii maalum kuhudhuriwa na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango akimwakilisha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kanisa la KKKT kupitia kwa mkuu wake wa kanisa Dr. Alex Malasusa linasema linaungana na jamii yote ya Tanzania katika kuomboleza kifo cha hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania.
Niungane na Watanzania na hasa wanakanisa kwa msiba ambao tumeusikia na wewe umeutangaza wa mzee wetu, msharika mwenzetu Lowassa ambaye Mungu amemuita. Tuendelee kumwombea Mama Lowassa, familia yote, washarika au waumini wenzake pale Azania Front Dar es Salaam, lakini mapenzi yake makubwa kwa mkoa huu wa Arusha yako dhahiri kabisa. Tuombe pia taratibu zote zitakazokuwa zimewekwa kwa ajili ya mazishi, Mungu aziwezeshe zikamilike vizuri.
Fikisha salamu zenu za pole kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania, lakini pia kwa familia ya marehemu Mheshimiwa Edward Lowassa.
Kando na salamu za serikali pamoja na kanisa la KKKT kufuatia kifo cha Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia baadhi ya wanasiasa kupitia katika ibada hii ya kumsimika askofu mpya wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, nao wamezungumzia namna ambavyo wameguswa na msiba huu.
Kiongozi makini wa kisiasa ni pamoja na kuweza kutengeneza wafuasi. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa na ushawishi uliofanya apate wafuasi.
Kupitia ibada hii maalum, vile vile kanisa la KKKT limepeleka ombi maalum kwa serikali iweze kukubali kuendesha kwa ubia hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo inamilikiwa na kanisa, na ubia huu uwe baina ya kanisa pamoja na serikali. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.